Hali za wakati huu mpenzi mtazamaji wangu, nikukaribishe katika kipindi ambacho umekuwa ukikisubiri kwa muda mrefu, kama ambavyo nilikuandaa tangu awali kwamba leo tutajifunza kwa habari ya viongozi na namna ya kuanzisha siku kama kiongozi. Kiongozi ana namna ya kuanza siku. Hata kama una majukumu mengi au machache, na uongozi wa chini au wa juu, kiongozi ana namna ya kuanza siku yake. Na kuanza siku sio tu kuamka. Watu wengi wanafikiri kuanza siku ni kuamka, lakini kuanza siku ni kuanza majukumu. Una tabia ya kuanza majukumu kwa wakati gani? Hapo ndipo tunapomaanisha tukisema kuanzisha siku. Sasa leo nilitamani tujifunze wote kwa pamoja aina tatu za kuanzisha siku. Kama kiongozi, una majukumu mengi, una mipango mingi ya kulitumikia taifa, jamii yako, familia yako, wenzako, na inawezekana ni kiongozi wa timu pengine kwenye taasisi. Kuna namna ya kuanzisha siku kama kiongozi. Zinaweza zikawepo namna nyingi, lakini leo mimi nahitaji tujifunze aina tatu za namna ya kuanzisha siku katika mipango yako. Na aina hizi zimelenga katika utekelezaji wa majukumu. Watu wengi wanaamka na hawajui kwamba waanzie kipi, wafanye lipi, watekeleze kipi katika siku yao. Lakini naamini kupitia hiki tunachojifunza leo utapata kufahamu namna ya kuanza siku yako vizuri. Katika vipengele hivi vitatu ambavyo tutajifunza leo vinabebwa na nadharia mbalimbali za uongozi. Na nadharia nyingi ambazo zinaonyesha uongozi katika namna ya tabia, uongozi katika namna ya dharura, uongozi katika namna mbalimbali za kuzaliwa, kama watafiti wengi wanavyozielezea na wataalamu wa masuala ya uongozi. Kwa hiyo halikadhalika hivyo hivyo, na mimi ningetamani leo aina hizi tatu za kuanzisha siku zitatokana na tabia ya kiongozi. Hivyo ulivyo leo na unavyoamka, tabia yako ya kuamka au ya kuanzisha siku inachangiwa kwa sehemu kubwa na hulka ulionayo. Unaamka muda gani, unaamka saa ngapi, unafanya nini kwa siku? Kila ulichokipanga kufanya na unachokifanya kwa siku kinaathiriwa kwa sehemu kubwa na tabia yako. Kwa hiyo tabia ya kiongozi inachangia kwa sehemu kubwa sana jinsi anavyoianza siku yake. Na leo kigezo hicho cha tabia ndicho tutakachojikita nacho. Aina ya kwanza ya kuanzisha siku, inawezekana unajiuliza sana katika majukumu yako kama kiongozi, una majukumu makubwa kila siku. Unaanzaje siku yako? Aina ya kwanza ya kuanzisha siku ni ratiba ya kawaida. Ratiba rasmi au ukawaida wako. Hii ni aina ya kwanza ambayo mtu anaweza akaitumia kuanza siku yake. Unaweza ukaamua siku yako ianze vipi na iishe vipi kwa kuzingatia kigezo cha ratiba rasmi au kawaida. Tunaweza tukaita traditional timetable. Kuna watu huwa wanaamka kwa sababu kazini wanatakiwa wafike muda fulani. Kuna watu wanaanzisha siku yao kutokana na ratiba ambayo haibadiliki, ni lazima waitekeleze. Kwa hiyo unaweza ukaamua siku yako ikaendeshwa na ratiba ya kila siku ambayo imezoeleka na inafahamika. Hiyo pia ni namna nzuri, sio mbaya. Japokuwa kila aina tutaona mbele ina faida na hasara zake. Kwa hiyo kuna namna ya kuanzisha siku kwa kuzingatia ratiba rasmi au ukawaida wa kila siku. Kila mtu ana namna yake ya kuanzisha jambo, kila mtu ana namna yake ya kuendesha siku kulingana na ukawaida wake. Kuna watu wamezoea kuamka saa 4, kuna watu wamezoea kuamka saa 12, kuna watu wamezoea kuamka saa 6. Kwa hiyo kuna ukawaida ule walionao na siku zao zimekuwa zikianza hivyo. Kwa hiyo unaweza pia ukaanzisha siku kwa ratiba rasmi au ratiba ya kawaida ambayo umeizoea. Lakini faida na hasara ziko pale pale. Ukizingatia ratiba huwa inakusaidia wewe mwenyewe kutekeleza majukumu yako kwa sababu umeshapangiwa muda maalum wa kufanya wajibu wako, kuliko vile ambavyo ungekuwa huru, hujawekewa utaratibu rasmi, ungefanya kila kitu unachokitaka. Hii ndio faida ya kuanzisha siku kwa ratiba maalum. Kwa hiyo nakushauri wewe kama kiongozi, unapoanza siku yako ni vizuri ukawa na ratiba maalum ambayo itakusaidia kujua utafanya kipi kuanzia saa ngapi, lini na hadi wapi. Lakini kuna aina ya pili ya namna ya kuanzisha siku. Aina hii ya pili ni aina ya matukio. Kuna namna ya kuanzisha siku kwa kuzingatia matukio.
Hii ni aina ya kuanza siku kwa kuangalia matukio gani yametokea katika siku hiyo. Aina ya kuanzisha siku kwa kuzingatia matukio ni namna ya kuendesha siku yako kwa kuzingatia yale matukio tu ambayo yatatokea katika hiyo siku. Faida yake ni moja, kwamba katika uongozi huwezi ukakwepa dharura na changamoto ambazo zinatokea bila wewe kuzipanga. Namna hii ya kuanzisha siku inasaidia sana kushughulika na matatizo ambayo hayakuwa katika mpango wako. Kwa lile linalotokea ndilo unaloshughulikia. Lakini pia linaokoa rasilimali. Hauwezi ukapeleka tu rasilimali katika kawaida ya kazi za kila siku, inawezekana hazina tija. Lakini kama mtu akianzisha siku kwa kuzingatia tukio gani au jambo gani au tatizo lililoibuka ndilo ashughulike nalo, faida yake ni hiyo, anaokoa rasilimali nyingi, anaokoa rasilimali fedha, rasilimali watu na rasilimali muda. Kwamba hili lililotokea ndilo litakaloshughulikiwa, likitokea jingine litafanyiwa kazi hilo, na sio tu siku nzima ameitoa kwa ajili ya yale mambo ya kila siku. Hiyo ndio faida ya namna ya kuanzisha siku kwa kuangalia matukio, kwamba siku yako inaendeshwa na lile linalotokea linahitaji ulifanyie kazi, ndilo unaloshughulika nalo na sio jambo jingine lolote. Lakini pia kuna aina ya tatu ambayo leo ndiyo tungetamani tuishie hapo. Aina hii ni aina ya kuanzisha siku kwa malengo. Siku yako unapoianzisha kwa malengo, unaianzisha kwa kuzingatia ni nini kipaumbele chako katika siku hiyo. Hauangalii ratiba inavyokutaka wala hautoendeshwa na matukio, lakini utakachojikita nacho ni nini unachokihitaji katika siku hiyo. Malengo yako ni yapi? Vipaumbele. Kwa hiyo mtu ambaye anaanzisha siku kwa kuzingatia kigezo hiki cha malengo, yeye atapanga vipaumbele vyake kwamba leo nitafanya 1, 2, 3. Kesho nitafanya 1, 2, 3. Kwa hiyo siku yake ataianzisha kwa kuzingatia vipaumbele alivyojiwekea. Kwa kama kiongozi, unapoanzisha siku, unapohitaji siku yako iende kwa namna ipi, utazingatia malengo au vipaumbele vyako. Kwa hiyo siku yako yote itakuwa inaendeshwa na vipaumbele vyako. Na faida ya kuanzisha siku kwa malengo ni kwamba ni rahisi sana kutimiza makusudi yako yote au kufikia shabaha za kazi unayoifanya, kwamba hiki na hiki ndicho unachokitaka. Na nadhani na naelewa kila mmoja ana malengo katika uongozi, ana kusudi katika uongozi. Inawezekana ni anasimamia biashara au anasimamia taasisi. Kwa hiyo anapoanzisha siku kwa kuzingatia malengo, ni njia mojawapo nzuri sana ya kuwahi kufikia maono yale ambayo ulikuwa nayo, kwa sababu utatembea katika laini ya vipaumbele vinavyoendana na kusudio lako la kuifanya ile kazi ili ufanikiwe. Lakini hasara zake zinazuia mambo mengine ya dharura kutokea, kwa sababu vipaumbele vyako haviwezi kukidhi haja ya taasisi yako yote au watu wote. Wewe unaweza ukawa na vipaumbele lakini vikatofautiana na watu ambao wanaathirika kwa namna moja ama nyingine na kazi unazozifanya. Lakini faida yake ndio kama ile niliyokueleza. Sasa tufanye nini? Inawezekana zipo namna nyingi ambazo pengine na wewe unazifahamu. Lakini leo kwa hizi tatu, namna bora ni namna ya kuchanganya. Unazingatia siku kuendana na dharura, unakubaliana na kuunganisha vyote hivi ili uvitumie katika kuendesha siku yako. Kwa hiyo siku yako unapoigawa katika aina hizi tatu, inaweza ikawa ni rahisi sana na ukaweza kufanikiwa katika malengo yako yote. Kwa maana gani? Siku yako ianze vizuri ikiwa katika sehemu kuu tatu. Sehemu ya kwanza iwe ni sehemu inayoendeshwa na ratiba rasmi, kwamba utaandaa ratiba, kwamba leo nitatembelea maeneo fulani, leo nitasimamia 1, 2, 3. Lakini pia kawaida wako ule utazingatiwa, kwamba kwa kawaida yangu nikifanya hivi huwa nakuwa active, ninaweza kufanya kazi kwa ushupavu. Utazingatia. Sababu mwingine akiamka asubuhi hawezi kufanya kazi vizuri, akiamka mchana anaweza kufanya vizuri, akiwahi kuamka usiku anafanya kazi vizuri. Kwa hiyo sehemu ya kwanza ya siku yako itakuwa na ratiba rasmi na kuzingatia ukawaida wako ambao unakupa ushupavu wa kutekeleza majukumu yako. Lakini sehemu ya pili ya siku itakuwa ni sehemu ambayo inatekeleza mpango kazi wako wa siku kwa kuzingatia matukio. Na matukio hayo utayazingatia kwa kuangalia kwamba jambo litakalotokea ndilo utakaloshughulika nalo. Lazima ulipe kipaumbele, lazima ulitengee rasilimali, lazima ulipe muda. Kwa hivyo itabidi uwe na muda wa ziada wa kukabiliana na matukio yaliyopo katika siku hiyo. Lazima uyape muda. Lazima uyape muda. Lakini sehemu ya mwisho sasa, sio ya mwisho kwa maana ya kwamba ni katika ubora, hapana, ila kwa sehemu ya tatu ya siku yako, lazima siku yako iwe na namna ya kutekeleza malengo uliyojiwekea. Hamna kiongozi anayefanikiwa bila kuweka malengo na mipango ya kutekelezeka. Kwa hiyo lazima siku iwe na malengo, na malengo hayo lazima uhakikishe yanatekelezeka. Na yanapotekelezeka ndiyo yanayoamua kwamba siku yako umeianza vizuri, umeiendesha vizuri na umeimaliza vizuri. Kwa msingi huo, kiongozi yeyote anaamini siku ina mambo mengi sana ya kuchangia kutekeleza majukumu yake kikamilifu. Siku moja kwa kiongozi ni siku muhimu sana. Inaweza kuleta matokeo na mabadiliko makubwa ambayo yamesubiriwa hata kwa miaka milioni 1. Kwa hiyo kiongozi hadharau muda. Kiongozi anaheshimu siku moja hiyo, maana anajua inabadilisha maisha ya watu, inabadilisha maisha yake na inabadilisha kazi zake. Kwa siku moja kwa kiongozi ni sawa na miaka 1000 na zaidi. Kwa hiyo kiongozi hawezi kudharau siku, na ndio hicho kinachoweza kuleta athari. Watu wengi hawafikii malengo kwa sababu wanadharau siku moja. Siku moja kwa kiongozi ni siku muhimu sana. Kwa hiyo unavyoipanga lazima ujue kwamba ina manufaa makubwa. Katika namna hizi leo ambazo tumejifunza, zinaweza zikakusaidia kuipanga siku yako na kuamua namna gani siku yako iende. Mimi ninakutakia utekelezaji mwema, lakini pia nitahitaji kuona kama kuna swali lolote. Ninakipendekeza kitabu pia cha Busara ya Uongozi. Kikipata kisome, kupitia video zangu nyingine katika YouTube channel yangu hii zipo. Kuna video ambayo nilizungumzia vinasaba vya uongozi ambao vinahusisha tabia ya kiongozi, nini kinaamua kiongozi aweje. Na hata leo watu wanavyochelewa kuamka au kuwahi kuamka kunachangiwa na tabia yao. Asante kwa kunisikiliza na kufuatilia kipindi hiki. Leo tulihitaji tujifunze aina tatu za namna ya kuanzisha siku yako. Asante sana.